Imeandikwa hivi, nimewaandikia ninyi mambo haya ili mjue ya kuwa baadaye mkifa mkifufuka mtakuwa na uzima wa milele. Ngoja, sikia, labda Biblia zenu za sasa hivi, unajua Biblia za sasa hivi hizi. Imeandikwa hivi, nimewaandikia ninyi mambo haya ili mjue baada ya unyakuo mtakuwa na uzima wa milele. Haiwezekani kuwa na uzima wa milele duniani.
Inawezekana. Inawezekana.
Maadamu imeandikwa manake inawezekana, ndivyo ilivyo.
Amen.
Makofi kwa Mungu aliye hai. Sasa uzima wa milele ni uzima ambao haukomi, ni uzima ambao hauishi, ni uzima ambao ndani yake kila ambalo linawezekana limeshafanyika tayari. Oh, makofi kwa Mungu aliye hai.
Amen.
Sasa magonjwa yanatoka wapi?
Where does sickness come from?
Umauti unatoka wapi?
Where does death come from?
Hello. Hebu
Hello.
Hello?
mgeukie jirani yako, discuss naye kidogo. Mwambie sasa hivi haya mambo yanatoka wapi? Haya magonjwa, maumivu, mauti vinatoka wapi hivi? Wakati tuna uzima wa milele. Now you see, this is our portion. This is our reality. Chochote kingine ambacho kipo kinyume na hapa, maana hicho sio cha kwetu.
Anything against this, this is not ours.
Lakini package yetu sisi ni kwamba tuna uzima wa milele.
Oh yes.
Na sijawahi kuona uzima wa milele ulio na magonjwa, ulio na madhaifu, ulio na kifo, ulio na mauti. No, haiko hivyo.
Amen. Amen.
Kabla mwana wa Mungu hajaja katika dunia, watu walikuwa wanasumbuka na magonjwa, watu walikuwa wanasumbuka na mauti, watu walikuwa wanasumbuka na mambo kadha wa kadha. Jamani, amekuja mwana wa Mungu ametuletea uzima wa milele, bado tubaki kama tulivyo? No, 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 no. Sema no, nimekataa.
No, nimekataa.
Sema nakataa kuumwa, nakataa kuugua, nakataa kufa kwa jina la Yesu Kristo.
Nakataa kuumwa. Nakataa kuugua. Nakataa kufa. Kwa jina la Yesu Kristo.
Halo, wangapi wananielewa? Yaani ukiumwa, ukiwa na maumivu, jua unaonewa.
If you fall sick, if you have pain, know that you're oppressed.
Nimesemaje? Usije ukasema Mungu ananijaribu. No, maandiko yanasema Mungu hajaribiwi na mabaya. Halo, jua ya kwamba huo ni uonevu.
Hello? Know that that's an operation.
Ndio maana Yohana anasema nimewaandikia ili mjue.
And that's why John said, I've written for you to know.
Sema eido.
Eido.
This is the awareness. Yaani unakuwa aware, unakuwa makini kiasi kwamba chochote kikija unajua kabisa no, hichi sio cha kwangu.
Huu ni umakini.
Ombi hapa no, hapa kuna shida hapa. Haitakiwi kuwa hivi. Hallelujah. Kwa nini?
Amen.
Uko makini. Makofi kwa Mungu aliye hai. You know, hivyo unafahamu demons wako makini kiasi gani?
You know how aware the demons are?
Na kwa umakini wao wanaleta mabaya kwa watu wasiokuwa makini.
And with the awareness, they bring evil to people who are not aware.
Maana kwa sema wana wa nuru wana akili kuliko wana wa giza, wana akili kuliko wana wa nuru. You see it? Mahali fulani Yesu alikuwa anapita.
Certain place, Jesus,
Fungua Marko. Kabayasko. Marko sura ya 5.
Mark chapter 5,
Marko sura ya 5 mstari wa kwanza.
verse 1.
Alikuwa anapita Yesu kwenye mji fulani wa Wagerasi.
Jesus Christ was crossing.
Akapita maeneo fulani ya makaburini. Oh, ya. Wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo. Mstari wa 4, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo, akaikata ile minyororo na kuzivunja vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Huyu mtu aliyekuwa na demons.
This person who are demons.
Na siku zote usiku na mchana alikuwako makaburini na milimani akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Usiku na mchana alikuwa akiteswa na wajinga,
He was persecuted by these evil ones,
kelele, kujikatakata kwa mawe.
shouting and cutting himself with stones.
Akifungwa pingu anakata, akifungwa kamba anakata. Hakuna ambaye alikuwa anaweza, ana nguvu za kuweza kumshika. Kwa nini? Kwa sababu ya demons ndani yake. Mstari wa 6, 1 2 3, tusome wote. Soma, soma. Ehe.
Na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia.
Ehe. Ehe.
Akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu?
Ehe. Ehe. Ehe.
Na kuapisha kwa Mungu usinitese.
Nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu uliye juu, na kuapisha kwa Yesu usinitese? Kwa nini alimwambia na kuapisha usinitese?
Kwa nini demon linamwambia Yesu na kuapisha usinitese?
Why the demon is telling Jesus,
Kwa sababu linatambua huu sio muda wao bado. Linatambua kwamba huu sio muda wao wa wao kuteswa.
he knows this is not their time to be persecuted.
Therefore sio muda wao wa hukumu.
It is not their time of judgment.
Alonga. Okay, fungua Mathayo sura ya 8. Tuione vizuri Mathayo sura ya 8.
Matthew chapter 8,
Rudi nyuma hapo. Mathayo sura ya 8 mstari wa 28.
verse 28.
Kama wajinga wa giza wanaweza kujua mpaka nyakati zao, kwa nini sisi wana wa nuru tusizijue?
If the evil ones of darkness can know even their times, why the sons of light should not know?
Kama wao wako makini kwa namna hiyo, kwa nini sisi tusiwe makini?
If they are aware, why shouldn't we be aware too?
Mathayo sura ya 8 mstari wa 28.
Matthew chapter 8, verse 28.
Are you there? Are you there? 1 2 3, soma soma. Ehe.
Naye alipofika ng'ambo katika nchi ya Wagerasi, watu wawili wenye pepo walikutana naye, wanatoka makaburini, wakali mno, hata mtu asiweze kuipita njia ile.
Ehe. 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 Ehe.
Na tazama, wakapiga kelele wakisema, tuna nini nawe mwana wa Mungu?
Mhm. Ehe. Tuna nini nawe mwana wa Mungu? Ehe, endelea.
Je, umekuja kututesa kabla ya muhula wetu?
Eh. Look it. Umekuja kututesa kabla ya muhula wetu. Maana yake pepo tena walio wachafu wanatambua kwamba sio muda wao wa kuhukumiwa, sio muda wao wa kuteswa, ila wao wanawatesa wale ambao hawajitambui na hawatambui kwamba nyakati hizi kwao ni nyakati za namna gani.
The demons which are evil know that it is not their time of judgment. It is not their time of torment. But they torment those who are not aware and they do not know what time is it.
Mwambie jirani yako kuwa makini.
Kuwa makini,
Mwambie lazima tuongeze umakini.
lazima
We must be
Mwambie lazima
tuongeze umakini.
aware.
tujijue sisi ni kina nani.
We must know who we are.
Yes, kama angalia jamani, imeandikwa hapo, tunasoma tusomi.
Tunasoma.
Asema umekuja kututesa kabla ya muhula wetu. Na ndio maana angalia, they bargain with Jesus. Demons, they bargain.
Wakaanza kuzungumza na Yesu Kristo.
Wakamwambia basi tunaomba usitupeleke, ukitutoa tupeleke kwenye nguruwe. Na Yesu naye akasema okay, nendeni. They bargain. Kanoja bahagatia. You, a son of God, a daughter of God, you don't know how to bargain with your father.
Wewe mwana wa Mungu, mtoto wa Mungu, haujui namna gani ya kubageni na baba yako.
Kwa nini? Lack of awareness.
Kukosa umakini.
Linakuja jambo unaona kama vile ni haki yako kwamba umestahili. Unajua kuumwa kawaida. Maana unasema nimestahili kwa sababu ni kawaida, kila mwanadamu anaumwa. Come on. That is stupidity. Makofi kwa Mungu aliye hai. Mwambie no, sio mimi tena.
It's not me anymore.
Sio kwangu tena.
Not to me anymore.
Sema kuanzia leo naongeza umakini.
From today I'll be more aware.
Weka Biblia yako chini, weka Biblia yako chini. Sema kuanzia leo naongeza umakini.
From today I'll be more aware.
Sema mimi ni mwana wa nuru.
I am the son of the light.
Natakiwa kuwa na umakini zaidi ya wana wa giza walivyo.
I am supposed to be more keen.
Sema mimi ni mwana wa Mungu.
I am the son of God.
Nina uzima wa milele ndani yangu.
I have eternal life in me.
Nina maisha ya milele ndani yangu.
I have eternal life in me.
Sistahili kuumwa, sistahili kuugua, sistahili kuchanganyikiwa, sistahili kuwa na maumivu.
I don't deserve to fall sick. I do not deserve to be ill. I do not deserve to be confused. I don't deserve to have pain.
Nayakataa kwa jina la Yesu Kristo.
I rebuke them in Jesus' name.
Nakataa kwa jina la Yesu Kristo.
I rebuke them in Jesus' name.
Kataa kwa jina la Yesu Kristo, kataa hayo mambo.